Ketini chini niwape dawa.
Huko.
Mwanamke, raise up. Wewe ni shujaa.
Una nguvu.
Una nguvu, unaweza.
Yaliyopita si ndwele,
tugange yanayokuja.
Lions roaring in.
Guys, here we are, tunafanya production kwa ajili ya kuweza kuwajiandaa for the Ni nini tena Vance?
Watu akili zitasizi.
Tunafanya preparation za kushoot kitu teaser. Mkumbata kujipitisha kwenye seti za watu.
Kwani seti kwani hiyo lazima yenyewe.
So guys, tupo hapo kwa ajili ya kuweza.
Jamani, haya ni majaribio tu, hamna userious kwenye haya, ni majaribio behind the scene. Umeona?
So guys, here we are, tunajiandaa kwa ajili ya siku ya mwanamke.
Kumbata kama vipi kaa huko huko.
Mwanamke, raise up. Wewe ni shujaa.
Una nguvu.
Una nguvu, unaweza. Unaweza. Paukwe pakawa, ketini chini niwape dawa. Leo ninazo habari za ajabu kuhusu kiumbe rahim tena karimu.
Kumbata kama story huko.
Kaka, hiki kizuri.
Aicho.
Mwanamke. Hapo kale kabla ya kuumbwa kwake, hali ilikuwa si shwari.
Yaani mimi kila siku na yaani kila siku mimi nipigwe shoti.
Wewe umeshangaa.
Upweke ulikera kwa sauti zake,
Mimi kweli kweli kabisa.
Haina akili.
Tutashikaje?
kwa sauti yake.
Chaguga kijana, shoti ndio sehemu ya mwili wa binadamu.
Ukiwa ukasumbua kwa kero zake. Furaha ilikuwa haba, huzuni ikashamiri, maisha yakawa hayana maana.
Wewe hujapigwa shoti vizuri wewe. Juzi hapa nimepigwa nimetetemeka, kina Kizi yote wananiangalia hivi. Kizi Mkumbata, yaani hawana msaada wowote, yaani kama mtu kufa ningekufa.
Acha basi,
Nimetetemeshwa mpaka nimekaa sawa.
na wao wanakuangalia.
Wananiangalia tu. Hata kusema chochote, hata kunyanyuka au kufanya msaada wowote, wananiangalia. Hapa hapo kwenye hilo chuma hilo.
Hilo linatetemesha ukikanyaga tairi za
Siku ya kwanza hapo, siku ya kwanza hapo, mara ya kwanza hapo, mara ya pili sijui hapa, mara ya
Hiyo chuma ndio imekutetemesha. Naisha
Upande wangu
tatu hapo.
tena bana hii.
nimeshamaliza pale.
Mbona kama leo taa zimepungua mwanga au?
Nimeikanyaga chuma afu nimeshika hii. Bwana bwana.
haujawasha zote bado.
Nimeona angalia zile zinakuwa vile.
Sasa niliposogezwa kwenye hilo chuma sijajua. Nilikuwa kwenye chuma nimesogezwa huko pembeni.
Hivi nilivyowakalisha hivi afu kumbe sijakalia hata mstari mmoja.
Mkumbata naangalia tu macho wewe, baada ya utoe msaada.
Wewe kule imefanyaje kule juu?
Ita na
Today is your day.
Mkumbata hivi ndo anajiona ana akili tunaona
Ngoso kapata shida kweli hapa. Mpaka mkwambia zogo ete
pata shida wapi?
Rain.
misumari lakini mambo akawa magumu. Umeona mimi hapa.
Sasa mbona pale kati Mkumbata hujaweka?
Naona Moze kaamua aibu.
Nakupenda wewe pekee, ua langu
Glory mfupi sio mrefu. Kwa sababu hata nikikaa Glory mwisho wake huo.
Ah, yaani shida ni mfuniko sio
la moyo, nimekuchagua wewe
Hiyo naona kama waya nani.
Karaoke.
uwe wangu.
Wangu wa milele wakufana kuzikana,
Aha. Ah.
hapo kaa
sijali mengi maneno watu wasemayo.
Sijali maneno wasemayo, yaliyopita ni wewe.
Yali tuna mashabiki, unajua watu wamekuwa attention na sisi.
Oya, njoo tuimbe tena. Njoo tuimbe tena.
au kuna
Tuimbe tena, ehe. Anza.
Hapo kipa na mfuniko.
Nimekuchagua wewe
Haukwa pakawa.
Wangu, wangu
Watu washa hapo tukarushi.
wangu wa
wa maisha,
Subiri kwanza kaka.
maisha, na kufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo,
wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno wasemayo,
Kipa na mfuniko hiyo.
yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja, na kupenda wewe malaika wa moyo wangu,
yaliyopita si ndwele, tugange yokuja wewe malaika na kuhusuru wewe
na wewe
Jamani, twende tukarekodi studio.
uwala.
moyo wangu. Mkumbata nakasirikia nini sasa?
I love
Twendeni studio tukarekodi.
Akimalizia I love you.
Basi nimenanili.
Ila kuimba kuna wenyewe, kuna wenyewe.
Hapa unajua hapa tupate nini?
Rose umetisha, Rose Mgaza nambari 1.
Tupate kitu kile kidogo kile kimoja.
Sema hi.
Hi guys.
Ili tuwekee rahisi. Atasimama hiyo sisi tunapiga minima.
Bana, hivyo hivyo amechukua mimi.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Naonekana eti Karozi.
Hata mimi.
Tupo live boss.
Tuko live direct kutoka Gzebest Funny and Lifestyle YouTube channel.
Hapa kwa watu njaa zinauma huko.
Yo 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 yo, what up, what up?
Sema kuna litaa pia linaonekana hilo.
My good people.
So mimi nitajuaje kama umemaliza?
Si unasoma na mimi?
Sioni hapa.
Auone? Lakini si na edit.
Hapo naona.
Sasa nikwambie
Sasa huko si mbali sana.
Paukwa pakawa, ketini chini niwape dawa.
Okay, sawa.
Leo ninazo habari za ajabu kuhusu kiumbe rahim tena karimu mwanamke.
Hivi basi tunabidi tuzidi umeona yani tumsoge.
Sababu Vance hii ni shoti nyingi, nadhani unaweza ukampiga shoti hiyo moja kwa moja kumpata uso, afu kuna shoti hii ya pembeni hapa kwangu mimi.
Mm. Mm.
Asa bora hata tungetega kamera kwa sababu hii ya sauti inabidi kama ananyosha moja anyoshe moja tupate urahisi.
Mbili.
Kama ni sisi kamera
Baadaye tunapata vipande.
Sina nini bro?
manake tupige na kamera nyingine.
Si ile nini?
Ila na raha yake kama tutapata nanilio isiwe imehama shoti.
Voice to record.
Si nyuma tunataka kuwe na nanilio kuwe na
Green.
Ule uhalisia wa zoom ya sura tutaipata.
green.
Fanyaje?
Kwamba akiwa anazungumza sura inaonekana kwa ukaribu.
Situpige shoti ambayo inaonekana ambayo iko
Hivyo hivyo.
Tutakosa sauti nzuri.
Kama kwa kuanzia kwa medium.
minimum shot yani.
Kumbe la pesa inahitajika.
Eti mwanangu.
No.
La peli walisema.
Kweli ni muhimu.
Tutakosa sauti nzuri.
Tumie rapel.
Tutumie mic.
Goso.
Hapa si atavaa.
Goso nisaidie pochi yangu mshikaji wangu.
Ta makeup.
Ni bora pale.
Kuna unajilemba wewe.
Ni bora rapel ionekane lakini sauti nani? Sauti mwanangu ndo kila kitu.
Unasemaje?
Si unaenda kuchukua
Sasa wewe mimi naonekana kwenye kideo nisijilembee mimi.
Na pia yule.
zipo kule kule.
Nani bibi ipo
Unajilemba sana.
Jilembe bwana, makeup ipo bwana, makeup.
Goso nisaidie pochi yangu ina nani, ina jeli.
Na perfume.
Perfume mimi sinuki kwenye kamera.
Unapiga na perfume.
Watu hawataki watazamaji wa kunukia.
Hii ishanipiga shoti kwanza nizime hapo.
Hapo zima zote.
Hii ndio ile nipiga shoti naiogopa. Katika taa zote.
Bana fungua yako bili kwa.
Na naye mwenyewe.
Sawa.
Hii hapa tuiweke pale kwa Rozi. Rozi
Kamera direct.
huku peke yake, hapo kwa Rozi hapa.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Wapo au?
Huo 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 kijana wangu.
Bani mkoba 500 500. Alafu hii biashara hii.
Kijana wana
Kwanza vikoba. Kipo live. Kikoba.
direct. Unajisikiaje kuzibaziba kamera? I choose to be happy. You and I. There's diamond in the sky.
Hii. Mbona nyepesi hiyo hivi na nani beti kweli?
Pesa zile.
Na hiyo ambayo mlikuwa mnasema jana haifanyi kazi ndio hii.
Perfume yako iko wapi?
Hamna perfume umbea, kumbe
Nadhani aliitenga.
Tabia nayo.
uko unataka perfume ujimalizie wewe.
Aliitenga?
Au atakuwa hajaitenga. Hii hapa hii.
Labda nitumie kamera kama kivi.
Hiyo basi kidogo mshikaji wangu eh.
Sijabeba leo. Wenyewe mnaoniongezea bajeti ya kununua perfume.
Bajeti nini nitakupa hela ya kununua. Ingine.
Hii hapa si ndio itakuwa na waya hii hapa.
Unaona hii inakuwa hivi.
Sitaki ya hivyo, nataka kwa upana kwa ajili ya YouTube.
Sasa nusu kabisa ili tuone ipi inapika.
Okay. Kwani kwa una hiyo tunaenda.
Unaweza ukarekodi na huko nipate zote zote.
Hiyo ina ukungu ukungu.
Ah, endelea wewe Ah, sawa.
Nione. Kioo clear kabisa. Angalia simu
Unaitesti kama ina pick sauti eh?
kioo clear hiki. Umeona hiki? Ukiona kioo inaweza laugi simu yako. Mimi nataka nikuonyeshe tu waweza laugi simu yako.
Hiyo simu anaisifia.
Na zile headphone za TX zile ndugu yangu ambazo zina waya.
Hello. Utaweka wapi? Utavaa wapi? Hello, you good? We good? Hmm?
Unaniuliza mimi?
Eh.
Wasalimie ndugu zako.
Hii inaonekana sana.
Kwani ile kamera nyingine kwa Kwani ile nyingine vipi kwenye engo?
Kwa huko chini kwani unanishuti hadi chini?
Ya karibu.
Kwa nini
Au aingize mfukoni.
Mwanangu
Ili kienda kwa sababu sauti ni moja moja kwa moja.
Pata hizo
Sasa kurudi huku kule
Inawezekana akachukue basi ile moja tupige shoti nyingine.
itakuwa miausho.
Au unasemaje?
Niweke mfukoni.
Ile nyingine iko wapi?
Afu Kadi yenyewe umeona?
Chukua kamera.
Ndio kule store.
Umeona ndugu yangu sasa?
Mara ya mwisho kamera tulizitoa zote hapa. Zilirudi tena kule.
Zilirudi.
Watuchukue mwanangu tupate hiyo engo. Yaani production tunataka iwe
Hebu ongea.
Paukwa pakawa.
fresh yani.
Ketini chini niwape dawa.
Kadi hatujachukua.
Ninazo habari za ajabu kuhusu kiumbe rahim tena karimu mwanamke.
Umesikia? Ila kadi moja kadi moja ipo pale. Nilikuwa nakopia.
Hapo kale kabla ya kuumbwa kwake hali ilikuwa si shwari. Upweke ulikera kwa sauti yake. Ah, unasikia raha basi waija.
Sasa sauti unayo ila hii kidogo imecheza.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Imecheza. Wewe storyteller. Oa.
Leo unaenda na nini Mangwera Kiwalani?
Eti sauti una akili imecheza kweli? Hapana.
Yao bora kama unaiogopa.
Sawa.
Safi sana.
Safi sana. Wakati wewe mwanaume ulikuwa unanielezea pale umemzidi.
Director, producer.
Ulikuwa unaielezea vizuri kweli blaza zongu na ulikuwa usomi.
What's going on? What's going on? Talk to me. I'm done. Cut the
Vansi anakwambia kuna mwelezea pale umezidi. Nimemwambia hapa Mzongo.
Alikuwa anaelezea vizuri sana, mimi
Soma ulivyokuwa unasoma, mimi nisome hivyo.
Alikuwa anaelezea
Sasa hatuwezi kufanana.
Maana Vansi Ah, tunaweza tukakaribiana.
Ujue pale umeisoma vizuri kweli, yani kama ulikuwa unaisoma hivi. Lakini huyu sasa aliyepewa script mama. Aliyepewa script.
Ujue bwana
Watu hawanikubali humu ndani.
Bwana Vance kaanza kumtoa malkia wetu kwenye mudi mapema tu tangu kuanzia kwenye mavazi.
Sana mara wewe umevaa kama mbibi leo.
Unamchukua kwenye landscape.
Mara
Hii hapa tuchukue hivi moja.
Kwa ajili ya Instagram.
Pia tutaitumia kwenye hizi shoti zako.
Hii si umeona tukichukua kwa mfano kama hii screen ukiimenya tu hii picha yote unaondoka nayo. Ili mradi tu iwe kwa mfano kama hapa kama hivi iwe imenya unaondoka nayo. Iko fresh.
Wewe vipi wewe Lama?
Kwa hiyo Sefu inabidi akae
Lama vipi Lama?
Umeona Sefu?
Ndio sawa tu.
Sefu kaka.
Inabidi asicheze cheze.
Kwa nini sio?
Kwa hiyo nisizunguke zunguke maana nilikuwa nahisi kama haya maneno unaongea huku unatembea unafundisha dawa.
Wewe tembea. Tembea.
Kamera unaweza ukaiangalia hiyo.
Tembea wewe Mwamposa.
Kamera wakati mwingine unaweza ukaibia hii ya huku.
Ila sio sana. Nini hiyo? Hii.
Hii Vance tutaitumia kwenye nini?
Mama.
Kwenye kuedit utaitumia kwenye kuweka picha zile cuts. Vile akiwa anaongea utaitumia.
Yaani hii naweza nikaitumia yote na ile itakuja kuwa picha moja. Yaani itakuwa tofauti ni engo tu kwa sababu hii tukikata ili mradi tu
Haiwezi kuleta shida kwamba ile unachukua landscape hii portrait.
Hapana. Kwa sababu zote tutazikata vile vile. Zitakuja kuwa pale pale.
Wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, mkumbamba.
Mbata ndo ana kadi, mwambie yeye akiondoka nazo hapa.
Kwa nje wa nje. Chuma cheche.
Hiyo hapo kadi. Au kadi
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Unasemaje wewe?
Ah, muda mwingine unaonyesha nini nini flash.
Kwenda huko nikikupa wewe usome pale utaweza.
Wewe tumedondosha.
Sikiliza, umeona? Yaani kuna punches nyingine unafanya.
Aliyedondosha ndio aliyokota. Angalia hivi.
Soma.
Umeona? Yaani unaposema pauka.
Nimehamishwa kutoka pale mpaka pale. Wao wameshangaa tu, yani wameduaa.
Mwoneni goso huyo.
Wewe mwanamke, sikiliza sasa. Mwanamke unaenda kabisa direct mwanamke. Umeona? Sasa wewe una
Pumzika kidogo. Anaunganisha maneno.
mwanamke. Umeona? Ah, mimi nakwambia sasa unatakiwa uende
Mwanamke.
Alafu uwe huru kuonyesha ile hisia ya kile be free.
maana nani? Umeona? Yaani kwa mteja mwanamke, yani mwanamke, yani una yule audience unamwambia kabisa.
Kama kuna muda ulionyesha kabisa kama vile
Umeona?
Eh.
unapapatika kuto kukosea.
Umeona?
Kazungu njoo kwanza hapa
Hapo mbona
Sawa.
tujaji.
tayari unapiga fresh zaidi?
Eh?
Tujaji subject.
Mbona kwenye behind the scene umepiga nyama alafu naniliu unakuja
Ah, issue.
Watu wote mkae kimya afu mnamsikiza mtu mmoja unadhani mchezo.
Hujamaliza kazi.
mimi mwenyewe jamani kusoma siwezi.
Hebu anza, soma pakawa.
Jamani kwenye makamera kule. Ah, hiyo sitaki ukanipost hivyo mimi sitaki.
Halo.
Ukajikuta TikTok.
Umesikia mwanangu?
Alafu na 200,000.
Umesikia? Kuna jambo moja alikuwa ananisimulia bwana.
Mimi nishauri kitu.
Sema sawa.
Akishamaliza paragrafu ya kwanza mpaka hapa mwanamke ahamie kwenye kamera nyingine.
Mwanamke.
Apige hata hapo kale mpaka hapa sauti yake, anarudi kwenye kamera nyingine. Anakuja ukiwa unausumbua kwa kero zake, furahi kwa haba nini. Ile muda ambao unarudi kwenye kamera nyingine ndio unaibia nini kinafuata, unahamia kwenye kamera nyingine.
Au si hata ninaweza nikasoma paragrafu moja kwa kuikariri. Siona nikikariri,
Afu
Kalili
nikaimeza afu nikaisoma paragrafu ya kwanza.
Yes, hiyo nayo pia ni nzuri.
Alafu nikapause nikasoma nikainani nyingine afu ndo
ukaiangalia chapu
Afu ukaja ukaiwasilisha.
nikaisoma kwenye kuedit si atajua namna ya kukatakata.
kwa uharaka, si ndio? Unarahisisha.
Naachia bibi boy.
Ah, yaani
Sure, ili tupate kitu kizuri ni bora hivyo kwa sababu
Paukwa pakawa,
Ila ukisema
ila kwa uharaka, ila
ketini chini
ahame kamera,
usiseme kwa edit
niwape
yani
na nini hapo.
dawa.
bora focus na main.
Paukwa pakawa, ketini chini niwape dawa.
sawa pia.
Leo nina hasa kama hapo ndo sitakiwi kuangalia tena, nikaliki tu. Leo ninazo habari za ajabu kuhusu kiumbe rahimu tena karimu.
Yaani wewe meza tu mstari wa kwanza upige, ukitoka una meza mstari wa pili upige.
This job is not easy.
Hembo, umesikia? Hembo.
Leo ninazo habari njema za kiumbe rahimu tena karimu, mwanamke. Sijui kama mnanielewa.
Bado subiri kidogo.
Ah, endelea. Anza tena tuone Zongo.
Hey, rudi hapo katikati Glory.
Sasa jana nishatolea mfano.
So subiri kwanza afanye nimsikie
Ushaonyesha mfano.
Mwache kwanza msikilize.
kwanza.
Umsikie mfano.
Mimi unajua nilichokuwa namuelekeza nani?
Wewe mfano unataka pewe hadi kazi nzima.
Nilichokuwa namwambia Glory kwenye hiyo swala la mwanamke, yani mwanamke. Haya, poa, twende.
Okay. Stand by camera roll action.
Paukwa pakawa. Leo nataka niwape dawa. Nina habari njema za kukwambia kuhusu kiumbe rahimu tena karimu. Si mwingine ni mwanamke. Huyu mwanamke huyu muone hivi hivi shaumizwa naye.
Sawa.
Nitumie basi yani.
Alafu
Sio unatugeuzia kamera, fanya kazi, uelewa unakuwa mdogo.
Wote umemaliza.
hiyo ndo kazi sasa.
Kuna mtu ametoka jasho?
Yawe.
Oh, tukupe wewe script.
Jasho na yote mtu atoke jasho.
Sio atoke nje ya frame afu aingie kwenye ndani ya frame.
So guys, we done. Tumemaliza. Acha tuone itakavyotokea.
Kuna shot nyingine mnazihitaji hapa?
Kama unatokea hivi afu unaingia
Eti Zongo,
Editor.
Naam.
mimi kama naona huyo alichosema ujue sawa. Aonekane kama anaingia.
kwenye frame.
Goso, ukimaliza utakuja.
Oya.
Ah, kama ndo anatoka hiyo.
Ah, yani kama naingia kwenye shot alafu natoka.
Kama anaingia afu anatoka. Alafu pia tena kingine mlisema humu humu.
Yani pia ni nzuri. Zile cuts.
Umu sasa umo, mimi naomba nikuwekee pale hii kamera. Alafu usome. Sababu hapa siauangalia na kamera, isome yani tamka itamke.
Ah, okay.
Hii.
Paukwa pakawa, ketini chini niwape dawa. Leo ninazo habari za ajabu kuhusu kiumbe rahimu tena karimu, mwanamke. Hapo kale kabla ya kuumbwa kwake, hali ilikuwa si shwari. Upweke ulikera kwa sauti zake, ukiwa ukasumbua kwa kero zake. Furaha ilikuwa haba, huzuni ikashamiri, maisha yakawa hayana maana. Ndipo Mungu akasema, hapana, hapana, lazima mume apate mke na mtoto apate mama yake. Ili ulimwengu ukamilike, lazima nimweke mwanamke.
Yeye ndiyo atakuwa mzazi, mlezi, faraja, hodari, mpambanaji, mcheshi, mkarimu, mpole, kimbilio na mtu wa thamani kubwa. Yeye ndiyo nguzo iliyoadhimu, tajiri wa tabasamu, chemchemi ya amani, kivutio cha thamani. Mwanamke yeye ni nani kama si mwandani? Mwanamke, rise up, inuka, wakati wako ni sasa. Wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Mwanamke, rise up.
Say what you wanna say to me now.